Yes, bana, mambo yanazidi kuwa matamu zaidi, mambo yanakuwa hot kinoma. Mtazamaji wa Chris Media 24, nikukumbushe tu hapa ndio sehemu sahihi ya kuweza kuziokota zote za kiburudani, zote ambazo zimekuwa zikichukua nafasi kinoma noma. E bwana, leo story ambayo tunayo mezani inahusiana na bibi anaitwa Rita pamoja na bibi anaitwa Zuhura Osmani Sudi maarufu kama Zuchu, ambapo wawili hawa Jumatano kuamkia bana, usiku kuamkia Jumatano imeibuka hoja ambayo ilikuwa ni nzito sana, ikiwa inahusisha wote hawa wawili wakiwa wanatupiana vijembe ambavyo bana wengi walikuwa excited sana kuweza kuona nini ambacho Rita atakuja kujibu. Alichokuja kujibu bana ni hatari sana. Amejibu vitu vingi kinoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, na miongoni mwa vitu ambavyo alivijibu alimhusisha pia na mama yake mzazi bana, akamwambia kwamba wewe hata yani umeamua kuungana na mama yako yani kwenye familia yenu kama hakuna ambaye ana akili timamu, wote bana mmekosa akili. So lakini pia alifika mbali zaidi akamwambia kwamba huyo bwana ambaye unaye of course mimi naweza nikaishi naye na tatizo lako umekuwa sana unajidai naye, yani unatamba naye, wakati kwangu mimi huwa afurukuti. Anaweza akafanya kosa lolote bana nyumbani alipokuwa anapokuwa na mimi, na hata simu zako huwa haziokoti kabisa. So alichokiandika kuhusiana na madhaifu ya bibi Zuchu ni hiki hapa kupitia IG yake. Ngoja nikusomee nini ambacho alikuwa amekiandika na kuweza kukimaanisha. Yeye aliandika, swala la kodi ni kupe umbea ni shari pa muda. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kaka yako bado akikuomba msamaha utamsamehe, hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe sana. Wewe ni mwenda wazimu, unajiona una akili, not you. So bana, ni ujumbe ambao uliandikwa na bibi anaitwa Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana. So nikukumbushe tu taarifa kama hizi hapa na zinginezo kibao, usiache kusubscribe YouTube channel yetu kisha ruhusu notification kwenye simu yako ndio kwanza kuweza kuziokota zote za kiburudani. By the name naitwa Chris.